FiziNews 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa FiziNews 24, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kuweza kufuata taarifa zetu za habari kwa lugha tukufu la Kiswahili. Mpenzi mtazamaji, nikukumbushe kwamba ni FiziNews 24 ambayo inakuwa inakujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Nitakuomba uweze kuandamana nasi mwanzo hadi mwisho, nasema karibu. Habari zetu zitaanzia na huko Kilembwe ambako mashirika ya kiraia ndani ya sekta ya Lulenge tarafani Fizi yataja kupongeza kutekelezwa kwa hatua ya kufuta vizuizi vyote bandia vya wazalendo ndani ya sekta hiyo baada ya azimio iliyochukuliwa na mkuu wa sekta hiyo kupitia kikao cha usalama mwanzoni mwa mwezi uliopita. Uthibitisho wa habari hii umetolewa na mratibu wa shirika jipya la raia sekta ya Lulenge ambaye ametoa hali halisi ya sasa.
Taka program ya ma suppression ma barrière, ma barrière zilikuwa supprimées na ile habari inakamilika, manifeste tena kama kuwezi kuwa supprimé, c'est-à-dire ilianzaga pata suppression mbele, baka kwa sasa vile balipuuzia kidogo, et puis bakatia mkuu kwa accélérateur tena si secteur akaitisha maréunion zingine na vingine wa wasimamizi ya bazalendo esike ba chef coutumier bakabiabolir, na mpaka hivi hakuna barrière payante tena tuyaziona tete zirudilie tena na hii tuyaziona tena.
Eske présence ya mabarrières kule mu secteur ya Lulenge haikukuwa na impact juu ya kusécuriser wananchi, na gisi kama iko supprime totalement haita affecte kwa insécurité tena?
Bon, normalement ma barrière payante ya hapa haikuonekana na umuhimu yake. Donc on dirait kuériger ma barrière hapa Lulenge, surtout mwa hii le long ya mabalabala ya desserte agricole na hii route provinciale, haikuonesha kabisa impact ya sécurisation ya communauté ya population, na kama ilikuwa supprimé ilionekana kama ilitracasser mupartie kabambi ke kusécuriser. Pense ndo ilikuwa raison kubwa ile balipasha sécuriser bien sûr, juu kila fasi kuko na kwa autodéfense ya kusécuriser espace batu banabakia comme d'ordinaire na mafasi ingine, comme ile mabarrière sasa yenyewe ilikuwa érigée ilikuwa sasa vile hailenge tena sécurisation, inakuwa na tracasser. Je pense ile ndio ilikuwa sasa kigezo ya kuéliminer kuitosha.
Mwishowe amepongeza vya kutosha mkuu wa sekta ambaye amevalia juga kwa asilimia kubwa tatizo hilo lililokuwa kero kwa wananchi kama alivyorejea mara tena.
Sie hatuanalyser kama kunaweza kuwa hiki wala kile par imprudence au kama kukuwa désobéissance, ndio zinaweza rudia tena, kama haziwezi rudia tena. No, force ya serikali iko, PNC iko, FARDC iko na zingine maservice zile hazikumata ni zao mikono. Serikali yeye yenyewe itajua jinsi itasécuriser raia yake. Bon, ce qui nous impressionne de beaucoup plus ni juhudi yenye batawala balikamata iliimpressionner na société pia ikasaidia wana shauria batoto consort bon walisikia wenyewe wakusikia, mais finalement iliaboutir ku résultat yenye positif juu ya ile mesure yenye ilisimamisha na serikali, na ndio tuko tuna kama en tout cas ça ira, il n'y aura pas de dérapage. Surtout courage niko nayo kwa kusaidia raia yake na huko tuko naishi, naona kama alimultiplier ma réunion ya sécurité juu ya kupima ku décourager ma antivaleurs zima zilikuwa jiposer mu milieu yenye anabakia ni population yake iko bien vile, na alikuwa kumpa bega kwa bega na raia kwa kutafuta suluhisho ya mizozo ipunguke na ile matracasseries. Voilà un peu ça, tunaweza kumpatia courage na félicitation kwa alifanya. Viongozi wa wazalendo tunawapenda sana, ni watoto wetu, wanatukamatia hatua ya sécurité bien que muko bamwa wenye banakuwa napita mwenye aliko ya sawa, mais quand même présence yabo na inasaidia yo bakishashikilika biko fasi fulani, pengine wenye bafasi yako ya mbaya pale banakutana kama biko banasikia kama biko wako batakuwa sasa banajireserve baweze pia sasa kwa kuna kitu mwa ile plan. Tunaweza kuwaféliciter, tunawapenda, ni watoto wetu, wanafanya kazi quand même. Na kuraia yetu ni kusema tuunge vyombo ya sécurité mkono juu mwayo dépendre na sécurité ya shie bote. Raia inapaswa kusaidia kusécurité comme ba agent ya ordre bazalendo banapaswa kusaidia kusécurité. Donc tuungane mkono kwa mkono ili tuone nini tunaweza kufanya sababu tunaishi tuko sécurisé.
Na huko Swima ni kwamba pesa 200,000 za Kongo, simu aina Android pamoja na powerbank kupelekwa. Hayo ndio matokeo ya kitendo cha uporaji kilichoendeshwa na watu wanaozaniwa kwa wazalendo katika maeneo ya Swima, sekta Tanganyika, mchana wa siku ya pili ya tarehe 30 Juni 2026. Katika mazungumzo nasi, Samia Mimu Kortikol, mwenyekiti wa shirika la kutetea haki za kibinadamu Amidag, ametoa picha ya mkasa ulivyokuwa.
Ndiyo, vitendo vya uporaji kwenye barabara ya taifa namba 5 ndani ya sekta ya Tanganyika vinaendelea kushuhudiwa kila siku kwenye barabara ya taifa namba 5, na kitendo ambacho kilifanyika jana ya mkimbizi Murundi ambaye alikuwa akitokea Lusenda kuelekea Uvira kwenye matibabu, kwa majina Niongere Sebimana, ambaye alikwenda kuanguka mikononi mwa waswandi za wazalendo, sababu mzalendo halisi, mzalendo halali hawezi fanya vitendo vya kupora raia. Walikwenda kuanguka mikononi mwa waporaji ambao wanajiita wazalendo wa kundi la FABB wenye kuongozwa na Komanda Mkwepa pale Swima. Ilikuwa mida ya saa 12. Mwanga mwenyewe aliyeibiwa alikuwa kwanza iko na katetela kumkono, iko anaharakishwa kwenda Uvira kwa ajili ya matibabu. Ghafla ile pikipiki ilikwenda kusimamishwa na mwanga akaenda kuporwa telefone Android, power bank na franga 200,000 francs congolais na vingine vitu mbalimbali. Basi wahalifu hao walipompora ilibidi wapande kwenye kan yao yenye kuwa pale Swima Elombe. Wakati taarifa ile ilijulikana, ilibidi wakuu viongozi wa kijiji cha Swima waende wapane taarifa kwa wanajeshi wa Kirundi wenye kuwa pale Swima, na walishughulikia kabisa swala hilo, na wahalifu walikwenda kushikwa na kufungwa. Walikuwa wawili, walikwenda kufungwa. Mpaka sasa tunaongea na redio, wako korokoroni na wamerudisha telefone, wamerudisha na 100,000 francs congolais, walikuwa walishakula ingine 100,000 francs congolais, na power bank mpaka sasa haijaonekana, na ile vitu kidogo kidogo ambayo walikwenda kunyang'anya mpaka sasa haijaonekana.
Mwisho, Samia Mimu ameshukuru viongozi wa kijiji cha Swima kwa ujasiri walioufanya. Pia ameomba kwa viongozi wa wazalendo kufunga mtu yoyote anayejiita mzalendo kumbe ni mwizi.
Kwanza labda hacha tusalimu ama tushukuru ujasiri ambao wakuu viongozi wa kijiji cha Swima walionesha, vile vile kwa wanajeshi wa Kirundi kukamata wale wahalifu wa swandi za wazalendo na kuwaweka korokoroni kusudi wapate kurudisha vile vitu. Sisi kama vile shirika la kutetea haki za binadamu Amidak tunaomba wa maitriser tres tres bien na ile ingine franga yenye nabakia na power bank virudishwe vionekane, na wasishishie hapo. Kila mhalifu ambaye anavaa jina la uzalendo kusudi ya kunyanyasa raia apate kuadhibiwa, au besoin afungwe, sababu wazalendo halisi wapo na wale ambao wanatumia vibaya hilo jina.
Huko Bukavu ni kwamba vitendo vya utekaji nyara vinaendelea kushuhudiwa kwa wingi ndani ya mji wa Bukavu, huku wengi wenye kutekwa wakikutwa wamekwisha fariki. Kisa cha hivi karibuni ni cha mama mmoja aliyejulikana kwa jina la Judith, aliyekuwa mganga ambaye alitekwa na kupelekwa sehemu isiyojulikana kabla mwili wake haujaokota ndani ya mto eneo la Chikera mjini Bukavu. Watetezi wa haki za kibinadamu wameomba viongozi kuwalinda raia na kuwataka wananchi kuzidisha umakini.
Arifu viongozi kutokana na visa vya kupelekwa mahali pasipojulikana. Mama Judith ambaye anakuwa infirmiere kwenye centre de sante ya Muresa huko Chituzo alikuwa anajielekezea kazini, lakini alipelekwa mahali pasipojulikana na walimkuta ametupwa ndani ya mto moja huko Chikera, na mama alipelekwa kwenye hospitali sababu ametendewa ujeuri, amekutwa amefariki. Visa vya kupelekwa hapa mjini Bukavu vinakuwa vingi, na mara kwa mara wale wajambazi wakilomba pesa, kama pesa hazikuonekana, wale wajambazi wanamalizia watu maisha. Ndio kwa maana tunaarifu watu wote, wakati unatoka nyumbani usitoke ovyo ovyo.
Kitwa kwenye simu, ukienda fasi fulani, ambia jamaa, na itaweza kuwa vizuri wakikuita fasi fulani, ambia wanamemba wa jamaa. Ukienda kwenye taksi, kwenye pikipiki, hata kwenye rendezvous fulani, ni lazima uarifu wa ndugu na marafiki, sababu haujui nini itaweza kujitokeza, na useme ni nani amekuita. Lakini ile tunaambia viongozi wasaidie wakaaji kugundua hao watu ambao leo wanakuwa wakisumbua watu hapa mjini Bukavu, hata ndani ya matarafa.
Baraka ni kwamba shirika jipya la raia NDC Chumvi ya Kongo mjini Baraka lataja kukemea vitendo vya baadhi ya wananchi ambao wanakuwa na tabia mbaya kupeleka kesi za mashtaka kwenye makundi ya wazalendo kuliko kwenye vyombo husika vya serikali. Lusambia Wanumbe ameonyesha kuwa kuna madhara mengi katika tabia hiyo. Mengi zaidi namkaribisha hapa Isaac Mulucha Shibe kwa ripoti.
Ujumbe huo wa kero na pia wa kuhamasisha ameutoa katika mahojiano yake na redio ya kijamii Kivu Baraka juu ya tabia mbaya ambayo baadhi ya wananchi wanaonyesha. Lusambia Wanumbe, kiongozi wa shirika jipya la kiraia NDC Chumvi ya Kongo mjini Baraka, ameanza kuonyesha ni wapi tatizo hilo limeanzia.
Ni kweli unajua ya kuwa siku zilizopita serikali yetu imekuwa na matatizo hasa katika hii hali ya vita vita. Serikali ikawa sawa imepoteza, kwa Kifaransa wanasema imepoteza autorite de l'etat. Kwa huku kwetu serikali ikawa sawa vile inapoteza autorite de l'etat, na kwa kupoteza autorite de l'etat makundi zenye kushikilia silaha zikawa zimechukua nafasi yake, na hiyo imetutia tatizo. Mwenye kuwa na maneno na mwenzake ni kustaka mastaka ni kwenye vikundi vya wazalendo. Mwenye kupigana na mke wake maneno yanaelekezwa kwenye vikundi vya wazalendo. Mwenye kuwa na deni ya mwenzake maneno ya mastaka kwenye vikundi vya wazalendo. Na hawa ikawa tabia, na ni tabia mbovu. Hata ikiwa tukisema kama serikali ilikuwa imepoteza wakati fulani autorite de l'etat, lakini serikali ilikuwepo, polisi ilikuwepo, vyombo vya sheria vyote vilikuwepo, parki ilikuwepo, mahakama hapa tribunali zipo, polisi ipo, hata wakuu wa vijiji magroupement ziko kwa kusaidiza watu kwa ajili ya ushauri, banotable biko na bakapita biko katika vijiji, na wote walikuwa wanasaidia raia katika wakati ya mizozo. Lakini sasa kusangaza ni kuwa ingawaji hata serikali inakuwa imeamuka, vyombo vyake vya sheria vimekuwa vinatumika, watu wanaendelea tu kupeleka mashtaka kwenye vikundi vyenye kushikilia silaha au wazalendo, wanaendelea kupeleka mashtaka kwenye vikundi vya wazalendo, na hiyo haileti suluhisho, kwa sababu unapopeleka maneno kwa hiyo kikundi cha wazalendo, mwingine naye anapeleka kwingine kikundi, sasa inaleta mizozo, mizozo, mizozo inaendelea kuendelea kuendelea.
Mwishowe, mkuu kiongozi wa shirika jipya la raia NDC Chumvi ya Kongo mjini Baraka, Lusambia Wanumbe, ameonyesha pia madhara mengine ambayo yanaweza kujitokeza wakati watu wataendelea kuwa wanapeleka mashtaka kwenye makundi ya wazalendo.
Nakuja kusii raia, nakuja kuhamasisha raia tusiendelee kuunda mzozo juu yengine mzozo, kwa sababu tunayoyaona ni nini? Mtu akipeleka maneno yake kwa kundi la wazalendo fulani, kadiri ziko nyingi, huyo yule aliyeshtakiwa anapeleka katika vikundi vingine vya wazalendo. Sasa inakuwa inachonganisha hata vikundi vya wazalendo, tunakuwa chanzo cha kuchonganisha vikundi vya wazalendo, kuleta mizozo kati yao. Ndio maana kuelewa ya kuwa lazima tuachie serikali kufanya kazi yake, lazima tuachie vyombo vya sheria za serikali kufanya kazi yayo, na sio kupeleka maneno yetu au mizozo yetu kwenye vikundi vya wazalendo. Kwa ngambo ingine, kwa vyombo vya sheria tunaona watu wanakuwa wanajamulia kwa sababu hata nako huko nako pia kuna katatizo. Unapopeleka mashtaka huko, cha kwanza haitatuliwe kwa haraka, inachukua wakati mwingi tu. Ya pili ni hali ya rushwa ambayo inatuma mwenye haki asipewe haki yake. Yule mwenye kuwa na pesa ndio anapewa haki. Nayo vyombo vya sheria hivyo hivyo vijaribu kukirebesha, na hiyo nayo ni chanzo kubwa ya kufanya watu kuliko kwenda huku basi ama tujendee tu huku ambao wanatumikisha kijeshi, lakini sio vizuri. Hata hivyo tuachie serikali, vyombo vya sheria vifanye kazi yao.
Na huko Burundi ni kwamba rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ametoa onyo kwa viongozi wa madini hasa kanisa Katoliki na mashirika ya kiraia akiwataka kuhubiri umoja, matumaini na uzalendo. Ndayishimiye akizungumza katika maadhimisho ya 64 ya uhuru wa Burundi alisema baadhi ya taasisi hizo zimewahi kushutumiwa kuhusishwa na mgawanyiko wa kisiasa nchini Burundi. Mengi zaidi tunaungana naye Elias Bukuru Daniel.
Akitoa hotuba katika maadhimisho ya miaka 64 ya uhuru wa Burundi, Rais Evariste Ndayishimiye amelikosoa kanisa Katoliki akinyosha kidole kwa kufanya kazi na wakoloni wasioipenda nchi ya Burundi iweze kuendelea.
Ubwa kabiri nkebure
Mnapaswa kufahamu kuwa Burundi siyo shamba la Ubelgiji. Muwe na umoja wa kujenga nchi, Burundi iwe nchi itakayosimama yenyewe na kuonekana katika nchi nyingine. Nitoe wito kwa asasi zote za kiserikali na watumishi wa Mungu, hasa dhehebu la Katoliki. Mnafahamu kuwa Katoliki lilikuwa na muungano ambao ulikuwa haukubali Burundi kupata uhuru wake. Ndilo liliokuwa dhehebu kubwa nchini, lakini hadi kufikia sasa ndilo lenye wafuasi wengi. Mnajua yaliyotokea, baadhi ya watu waliuawa na kuna viongozi wa dhehebu hilo wanaoshukiwa kuhusika katika mauaji hayo. Hadi sasa bado tunaona wafanyakazi wa Mungu wanaofanya kazi kana kwamba wao ni wapelelezi wa wakoloni, na hayo yamekuwa yakionekana, ambapo badala ya kuwashauri viongozi wao wamekuwa wakikosoa zaidi, kana kwamba bado wakoloni wana nafasi kubwa nchini. Kwa sasa mnatakiwa kutoa mafundisho ya kuleta amani pamoja na matumaini, na siyo ya kuwapatia nafasi wasioipenda nchi iweze kuendelea. Lakini pia nitoe wito kwa CNDD-FDD. Nchi itakuwa huru endapo Warundi hawatakuwa tegemezi kutoka kwa mataifa ya nje. Tunatakiwa kufanya kazi kwa bidii ili nchi iweze kusimama vizuri. CNDD-FDD imeundwa na Warundi wote ambao walichukua hatua ya kuiendeleza nchi. Hata hivyo, kati ya Warundi hao kuna wenye fikira wanaodhani kuwa nchi itaendelea kwa kuyategemea mataifa ya nje. Hata sasa kuna ambao wanadhani Burundi ni shamba la wakoloni, wakijipendekeza kwao ili wawapatie kazi, na waomba wasahau hilo, watambue kuwa nchini mwao ndipo watakapozikwa.
Bakabisemba kugira ngo babahe akazi k'uburaririzi mu Burundi.
Nikiripoti kutoka mjini Bujumbura nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Abo rero.
Msikilizaji mpenzi, ni hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa lugha tukufu la Kiswahili, na kusamini ambao tutegea sikio mwanzo hadi mwisho na kutupa muda wako. Nikukumbushe kwamba hii ni Fizi News 24 ambayo nakujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bye bye.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.